للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekutana tena katika darasa yetu hii, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na jana tulizungumza maami za Mtume na shangazi zake, na tukataja baadhi ya wakeze. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake 11. Jana tulitaja wake watano, tulimtaja Mama Khadija, tukamtaja Mama Sauda bintu Zama, tukamtaja Mama Aisha As-Siddiqa bintu Siddiq, wanne tukamtaja Mama Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, watano tukamtaja Mama Zainab bintu Khuzaima ibn al-Harith al-Qaisiyya, ambaye tulisema huyu alifariki baada ya kuolewa na Mtume kwa miezi miwili, na ndiye aliyebandikwa jina akaitwa Ummul Masakin, ni mama yao maskini, maanake alikuwa akipenda sana kuwasaidia maskini. Katika wakeze Mtume wa sita ambaye tumzungumza leo ni Ummu Salama Hindu bintu Umayya bintu Abi Umayya al-Qurashiyya al-Makhzumiyya. Huyu ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yasemekana ndiye mke wa mwisho aliyefariki. Yani katika wakeze Mtume aliyefariki wa mwisho ni Ummu Salama, na wengine wasema aliyefariki mwisho ni Swafia, kama namna tutakavyokuja kumtaja. Kitu ambacho wanazuoni wamekhalifiana pakubwa katika Mtume kumwoa Ummu Salama ni nani aliyetoa idhni Mtume amwoe Ummu Salama. Sisi twajua kwamba binti haoleki ila kwa idhni ya wali wake. Je, ni nani aliyetoa idhni Mtume akamuoa Ummu Salama? Kuna kauli nne. Kauli ya kwanza yasema aliyetoa idhni ni Salama ibnu Abi Salama, yeye ni mtoto wake ndiye aliyetoa idhni, na kauli hii ameitaja Ibn Saadi katika Tabaqatul Kubra, ameitaja kauli hii wakati akieleza tarjama ya huyu Salama. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoza huyu Salama Umama binti yake Hamza, Mtume katika hadithi imekuja alisema, hal jazaitu Salama, je, nimemlipa Salama? Kwa nini? Kwa sababu Salama ndiye aliyetoa idhni Mtume kumuoa mamake, kisha na Mtume Muhammad akamuoza huyu huyu Salama mtoto wa ammi yake ambaye ni Umama bintu Hamza, kisha Mtume ikawa yasema hal jazaitu Salama. Hii ni kauli ya kwanza, na kauli hii ameitaja vile vile al-Imamu Ahmad katika musnadi yake. Kauli ya pili, aliyetoa idhni si Salama ibnu Abi Salama, aliyetoa idhni ni Umar ibnu Abi Salama, yani ni mtoto mwingine wa Ummu Salama. Lakini kwa mtoto huyu kuna wasiwasi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuoa mamake, wakati Mtume yamuoa mamake, huyu alikuwa ana miaka 3, Umar ibn Abi Salama. Na ndiyo maana Mtume alipokufa Umar ibn Abi Salama alikuwa na miaka 9. Itawezekana vipi mtoto wa miaka 3 kutoa idhni Mtume amuoe mamake? Kisha kuna kauli ya tatu ya kwamba aliyetoa idhni Mtume kumwoa Ummu Salama ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kwa nini? Kwa sababu nasaba ya Sayyiduna Umar na nasaba ya Ummu Salama za kutana kwa Kaabi. Ukifuata nasaba yao za kutana kwa Kaabi. Sayyiduna Umar nasaba yake ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Rayah ibn Abdullah ibn Qurat ibn Zarah ibn Adi ibn Kaabi. Ummu Salama nasaba yake ni Ummu Salama bintu Abi Umayya ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum ibn Yaqadha ibn Murra ibn Ka'b. Kwa hivyo kwa kuwa nasaba yao zimekutana kwa Kaabi, ikasemekana kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab ndiye aliyetoa idhni ya Mtume kumwoa nani? Kumwoa Ummu Salama. Hii ni kauli tatu. Lakini kauli ya nne ambayo ndiyo imeshikwa na wanavyoni wengi ni kuwa Mtume akitaka kuoa binti ilikuwa hahitaji idhni ya baba. Katika khasais za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimpenda binti akitaka kumuoa ilikuwa Mtume hahitaji babake atoe idhni, la, Mwenyezi Mtume alikuwa anao uwezo wa kumuoa binti kwa namna kama hiyo, kama namna tutakavyokuja kuona katika banati wengine. Kwa hivyo Ummu Salama ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mke wa saba katika wakeze Mtume ni Zainab bintu Jahshi, ambaye huyu ni katika Bani Asad ibn Khuzaima. Huyu Zainab bintu Jahshin, yeye na Mtume ni ndugu. Undugu wao namna gani? Sisi Kiswahili twasema ni watoto wa shangazi na mjomba, wameoana kiundugu, Mtume na Zainab bintu Jahshi. Zainab huyu kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na Zaid ibn Haritha. Zaid yule ambaye tumsoma katika historia kwamba Mtume alimbadilisha jina akamuita Zaid ibn Muhammad. Yani Mtume alijibandika kuwa ni mtoto wake Zaid ibn Muhammad. Zainab alimuoa Zainab, ndoa yao haikudumu. Zaid alimuoa Zainab. Alipomwacha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuozesha Bwana Mtume Muhammad. Na huyu mama Zainab ndiye mwanamke pekee ambaye Mtume alipotaka, ambaye Mtume aliozeshwa mbinguni. Wakeze Mtume wote Mtume alioa hapa ardhini, lakini Zainab bintu Jahshin ni mwanamke pekee ambaye ndoa yake ilifungwa mbinguni. Yani kwa ufupi, nitumie lugha ya leo, kadhi aliyeozesha ni Mungu, mashahidi ni kina Jibril na Mikaili, ndio waliokuwa wakishuhudia ndoa yafanywa wapi? Yafanywa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe asema ndani ya Qur'ani katika Suratul Ahzab aya 37, asema falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Zaidi alipomaliza haja kwa Zainab, zawwajnakaha, sisi Mwenyezi Mungu asema yeye Mwenyezi Mungu alimuozesha Mtume kumwoa nani? Kumwoa Zainab. Na ndiyo Zainab katika mambo aliyokuwa akijifakhiri nayo mbele ya wakeze Mtume, alikuwa akiwaambia nyinyi nyote mumeolewa hapa ardhini, wazazi wenu walizishuhudia ndoa zenu, mimi ndoa yangu ilifungwa mbinguni. Yani Mtume Muhammad ilipoteremka hii aya alikwenda tu akaala naye, kwa sababu tayari ndoa yake imefungwa mbinguni. Kwa nini Mtume aliozeshwa Zainab? Na Zainab alikuwa ni mke wa mtoto wake wa kujibandika? Wanasema ni kwa sababu ya kuondosha ile adatu tabanni. Tabanni ni kujibandika mtoto. Mathalan, ukimchukua mtoto wa kiume, mathalan umemwokota, umepata mtoto ametupwa, ukamwokota wa kiume, ukamlea ukamlea, mpaka akawa mkubwa, kwa sababu humjui babake, ukaamua mtoto yule abebe jina lako, ingawaje ni masala yana ikhtilafu kwa wanazuoni. Lakini mathalan mtoto umemuita Ali, kwa kuwa ulimuokota na humjui babake, na wewe waitwa Saidi, ukasema basi kwa kuwa ni kitambulisho tahitajika kwa Kenya, basi wacha nimuite Ali Said ili angalau apate stakabadhi zake za kisheria. Mtoto yule akaja akaoa, akimwacha mkewe, wewe una uwezo wa kwenda kumuoa mtoto yule. Ndio hikma iliyoko katika masala haya. Usije ukasema lakini nilimuokota, nimemlea mwenyewe, amekula chakula changu. Wewe na yeye ubaba wenu si ule ubaba wa kumzaa, ni ubaba wa kumlea. Kwa hivyo lao ataacha mke, una uwezo wa kurudi ukamuoa mke kama yule. Mke wa nane wa Bwana Mtume Muhammad ni Juwairia bintul Harith ibn Abi Dhirar al-Mustaliqiyya. Huyu ni mwanamke katika Bani al-Mustaliq ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mateka wakati walipokwenda kupigana vita kule Bani al-Mustaliq. Mtume alimshika mateka huyu. Ilipogawanywa ile mateka, walipogawanywa, huyu mwanamke akaingia kwa mtu mwingine, akawa yuwataka aachwe huru. Akamwambia yule aliyemmiliki, sema wataka kiasi gani nikupe ili mimi niwe huru. Yule akamwambia nipe kiasi fulani. Na huyu Juwairia hana. Akaenda kwa Mtume akamwambia nisaidie. Mtume akamwambia nitakusaidia, lakini ukubali nitakuoa. Akakubali, Mtume akamsaidia akawa huru na akawa ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa tisa katika wakeze Mtume ni Ummu Habiba. Ummu Habiba jina lake ni Ramla bintu Abi Sufyan Sakhri ibn Harbi al-Qurashiyya al-Umawiyya. Huyu ni binti ya Abu Sufyan. Abu Sufyan ni nani? Ni yule aliyesimama kidete kumpiga Mtume vita vyote. Yani kwa ufupi, ukivisoma vita alivyopigana Mtume Muhammad na Makureshi, mbali na vita vya Badri, vitoe vita vya Badri, vita vilivyofuatia baada ya hapo, kiongozi ilikuwa ni huyu Abu Sufyan. Baadaye alisilimu mwaka wa 8, yani kabla ya Mtume kufa kwa miaka miwili alisilimu, yeye na mtoto wake Muawiya. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni kiongozi mkubwa katika viongozi wa Kiquraishi. Ummu Habiba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa Habasha. Yani wakati Mtume alipoamrisha watu waende Habasha, kama tulivyozungumza, katika waliokwenda Habasha mmoja ni huyu Ummu Habiba, yeye na mumewe walikwenda katika Habasha, ambaye mumewe ni Abdullah ibn Jahsh. Walipofika Habasha na wana mtoto mmoja, huyu Abdullah ibn Jahshin mumewe akaupenda Ukristo, kwa sababu Habasha wakati ule ni dola ambayo kwamba yaongozwa Kikristo. Akaupenda Ukristo, akartadi, akatoka dini ya Kiislamu akaingia katika Ukristo. Ikawa huyu Ummu Habiba hana mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia An-Najashi, yule mfalme wa Habasha ambaye wakati ule alikuwa amesilimu. Mtume akamtumia salamu, niposee Ummu Habiba. An-Najashi akamposea Ummu Habiba. Yeye An-Najashi ndiye aliyemuozesha Mtume na yeye An-Najashi ndiye aliyetoa mahari. Alitoa kiasi gani? Alitoa dinari 400 akampa Ummu Habiba kwamba ni mahari ya kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndiyo kauli maarufu ya Mtume kumwoa nani? Kumwoa Ummu Habiba. Ama hadithi zilizokuja ya kwamba Abu Sufyan ndiye aliyetoa idhni na kwamba Abu Sufyan alimwomba Mtume mambo matatu, kama hadithi iliyokuja ya Ikrima ibn Ammar ya kwamba alimwambia baada ya kusilimu, kwa sababu hadithi yasema baada ya kusilimu watu ilikuwa hawana habari na Abu Sufyan.
hata hawapendi kuketi naye. Akaenda kwa Mtume akamwambia Mtume, nataka mambo matatu kwako. Nataka nikuozeshe binti yangu Ummu Habiba. Pili, nataka mtoto wangu Muawiya awe ni mwandishi wako. Nne, tukienda kwenye vita kupigana na makafiri, nataka mimi niwe kiongozi kama nilivyokuwa kiongozi katika makafiri kabla sijasilimu. Na kwamba Mtume yote alimkubalia. Hii ni hadithi wanazuoni wasema ni ghalat, ni kosa, ingawa imo katika vitabu, kwa sababu Mtume hakumuoa Ummu Habiba kupitia kwa idhni ya babake. Mtume alimuoa Ummu Habiba ikiwa yuko Habasha, Ethiopia. Alipoletwa Madina tayari ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mke wa 10 katika wakeze Mtume ni Safia bintu Huyayy ibn Akhtab, Sayyidu Bani Nadhir. Huyu katika wakeze Mtume, ukisikia mke ambaye babake ni Mtume na mumewe ni Mtume, ni huyu Safia. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mwanamke wa Kiyahudi. Mtume alipowashinda wale Bani Nadhir, aliposhika mateka, katika mateka mmoja wao alikuwa ni huyu Safia. Na katika tarikhi yasema ndiye mwanamke mzuri sana katika wakeze Mtume, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha huru akamuoa. Ukiangalia nasaba ya Mama Safia, nasaba ukifuata nasaba yake itafika kwa Nabii Harun ambaye ndugu yake Nabii Musa. Ukimwangalia upande mwingine ameolewa na Mtume Muhammad, na ndio ikasemekana kuwa Safia ni ibnatu nabiyyin wa zawjatu nabiyyin, ni binti ya Mtume na vile vile akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomshika mateka alimwambia, chagua, ima uwe mtume uwe kijakazi au ni kuache huru ni kuoe, lakini mahari yako ni kule kuachwa huru. Na Mama Safia akakubali, Mtume akamwacha huru akawa ni mkewe. Hapa huja masala ya kifiqhi taban nayazungumza, lakini leo hatuna masala ya watumwa wala hakuna vijakazi, lakini ni masala yamo kwenye vitabu. Je, mtu akiwa na kijakazi aweza kumuoa mahari ikawa ni kule kumwacha huru? Naam, yawezekana, kwa sababu Mtume alifanya. Je, kumuoa kwenyewe ni lazima atafute kadhi amuozeshe, au akishakumwacha huru tu wakikubaliana ashakuwa ni mkewe? Hayo ni madhhabi ya Imamu Ahmad kwamba yafaa. Lakini maimamu waliobakia, maimamu wanne, wasema la, ni lazima kisha baada ya hapo atafute mtu amuozeshe mwanamke kama yule, na kila mmoja ametoa dalili katika masala haya. Mke wa mwisho katika wakeze Mtume ni Maimuna bintul Harith al-Hilaliya. Huyu ndiye mke wa mwisho ambaye Mtume alimuoa. Yani baada ya kumuoa huyu, Mtume hakuoa tena mpaka akafariki. Na Mtume huyu alimuoa katika Umratul Qadha. Yani Mtume aliota kwamba yuwafanya umra, akatoka na masahaba wake kwenda kufanya umra, kwa sababu ndoto za mitume ni kweli. Alipofika Hudaybiyah kwa kisa kirefu akazuiliwa, Mtume akarudi. Katika mkataba waliokubaliana ni urudi uje mwakani. Mtume akarudi mwakani. Alipokwenda, alipomaliza kufanya umra, akamuoa Mama Maimuna bintul Harith al-Hilaliya. Hawa 11 ndio wakeze Mtume wanaojulikana. Kisha kuna wake ambao Mtume aliwaposa lakini hakuwaoa. Kuna ambao Mtume aliwaposa akawaoa lakini hakuwaingilia. Ni wangapi? Wametofautiana watu wa tarikhi, wengine wasema ni wanne, wengine wasema ni watano, wengine wasema ni 30. Yeye ni Mtume hao aliwaposa, ima aliwaposa hakuwaoa, au aliwaposa akawaoa lakini hakuwaingilia. Hao wote watajwa katika baadhi ya vitabu. Katika hao wanaojulikaniwa maarufu ni yule mwanamke katika Banatul Jawn ambaye Mtume alimuoa, alipotaka kumuingilia kuingia nyumbani kwake, yule mwanamke akamwambia Mtume, a'udhu billahi minka. Huyu ni maarufu yojulikana, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Mtume akamwambia kama wajilinda basi rudi kwenu, nishakuacha. Unajua kumwambia mtu najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe, umemfanya ni sawa na shetani. Maana kama unavyosema najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani, sasa unapomwambia mtu najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe, umeweka nafasi hiyo. Kwa hivyo huyu mwanamke alidanganywa, akaambiwa kwamba Mtume yuwapenda kuambiwa hilo neno, na yeye akalishika. Mtume alipoingia kwake akamwambia Mtume, a'udhu billahi minka. Mtume akamwambia laqad uthti bimaadh, umejilinda kwa anayefaa kulindiwa. Mtume akamwacha. Kwa hivyo hakuhesabiwa ni katika wakeze Mtume. Katika wanaojulikaniwa kwamba Mtume aliwaoa lakini hakumuingilia ni mwanamke mmoja katika Bani Kalbi. Huyo Mtume alimuoa, alipotaka kumuingilia, alipoingia chumbani, yule mwanamke akitoa nguo zake, Mtume aliona weupe katika kashhi. Kashhi ni hii sehemu ya karibu na mbavu kupande ya juu, yani sehemu karibu na kiuno na kupande ya juu kwenye upande wa mbavu. Mtume aliona weupe, na ule weupe ni athari ya ugonjwa, athari ya mbalanga, na kwa wakati ule ni ugonjwa mbaya unaoambukiza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwacha mwanamke kama huyu. Katika wanaojulikaniwa ambao Mtume hakumuoa ni yule mwanamke aliyekuja kwa Mtume akamwambia, nimekuja kama wanitaka nioe. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba wahabat nafsaha linnabii, lakini Mtume hakumpenda, akamuozesha mmoja katika maswahaba wake. Katika wake 11 tuliowataja, wawili walikufa katika uhai wa Mtume, Mtume aliwazika mwenyewe, ambaye ni Mama Khadija na Ummul Masakin. 9 ndio waliomketia Mtume sallallahu alaihi wasallam eda. Katika hawa 9, wa kwanza kufariki katika hawa 9 ni Zainab bintu Jahsh. Wa mwisho kufariki ni tuliyemtaja ni Ummu Salama. Hawa ndio wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mbali na wakeze, Mtume alikuwa na suria. Zamani kama tulivyosema, ilikuwa ni zama za watumwa. Mtumwa wa kike ambaye twamuita ni kijakazi, waweza ukastarehe naye na hakuna ndoa, na ana ahkami, wana ahkami zao. Miongoni mwa ahkami zao si lazima agawanyiwe siku. Miongoni mwa ahkami zao akikuzalia hubadilika akawa ni ummul waladi, hata kama atazatisha kitoto ambacho kwamba kina sura sura ya maumbile hugeuka akawa ni ummul waladi. Na ukifa hafai kurithiwa wala hafai kuuzwa, huwa tayari ashakuwa huru. Kwa hivyo na Mtume na yeye alikuwa na suria wake. Katika suria wa Mtume, Mtume alikuwa na suria wanne. Katika suria wake wanne aliyezaa naye ni mmoja. Suria wa kwanza ni Mariatul Qibtiyya, Mtume alizaa naye Ibrahim. Alikuwa na suria mwingine akimuita Raihana, na alikuwa na suria mwingine ambaye hawakumtaja jina, wasema tu alikuwa ni mzuri. Kisha na alikuwa na kijakazi mwingine ambaye akiitwa alikuwa na kijakazi mwingine aliyepewa zawadi na mkewe Zainab bintu Jahsh. Vile vile Mtume alikuwa na watumwa wa kiume. Katika watumwa wake wa kiume mmoja wao ni Zaid ibn Haritha ibn Sharahil, na miongoni mwao ni Abu Rafi'i, ni Thauban, ni Abu Kabsha, ni Shuqran, ni Rabah, ni Yasar. Huyu Rabah na Yasar walikuwa ni Wanubi, na alikuwa na mwingine akiitwa Mid'am, alikuwa na Kirkira. Hawa ni katika watumwa wa kiume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mwingine akiitwa Anjasha, alikuwa na Safina. Anjasha alikuwa na sauti nzuri, akiimba kwa ile sauti yake nzuri mpaka ngamia walikuwa wakitulia wakimsikiliza kwa sauti yake kama ile. Mbali na watumwa, Mtume alikuwa na watumishi. Kuna mtumwa na kuna mtumishi. Mtumishi ni mtu anayekufanyia kazi, si mtumwa wako, na Mtume alikuwa nao. Anas ibn Malik alikuwa ni mtumwa, alikuwa ni mtumishi wa Mtume. Abdullah ibn Mas'ud Anas alikuwa akimpa Mtume mahitaji yake. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akimbebea Mtume viatu na msuwaki. Alikuwa na mwingine aitwa Uqba ibn Amir al-Juhani, huyu ndiye alikuwa akishughulika na kipando cha Bwana Mtume Muhammad akiwa safarini. Mwingine alikuwa akiitwa Asla ibn Sharik, Bilali na Abu Dharr al-Ghifari, Ayman ibn Ubaid na Ummu Ayman. Hawa si watumwa wa Bwana Mtume Muhammad, lakini walikuwa ni watumishi wakimtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa ndugu zangu ndio watu ambao walikuwa karibu na zaidi na Bwana Mtume Muhammad, na kama tulivyotangulia kuzungumza darasa yetu ya kwanza, tulisema kila aliyekuwa karibu na Bwana Mtume ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alimchagua awe karibu na Mtume. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie makazi yao yawe ni pepo, awarehemu, na sisi Mwenyezi Mungu inshallah atupe nafahati, atupe kheri, atujalie hata kama hatukuishi na Bwana Mtume Muhammad hapa duniani, lakini tuishi naye peponi insha Allah. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho tutaendelea na darsa yetu, lakini kesho tutaanza na barua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia wafalme wa nchi nyingine. Aliwaandikia barua kina Kisra, kina Kaisar, kina nani. Je, barua ilikuwa zazungumza kitu gani na ni wakati gani ambao Mtume aliziandika barua hizi? Inshallah hata kuja kuyazungumza kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.